Poleni sana kwa tukio ambalo limetokea, lakini wote tuamini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, si ndio? Na linapokuja huwa alipigi hodi. Lakini washukuru sana kwa namna ambayo mmejitokeza kuanzia jana usiku, tulikuwa pamoja wengi hapa, naona tulikuwa wote angalau kuwanusuru wenzetu, lakini maji yalikuwa mengi sana ule usiku, si ndio? Tukasema asubuhi mapema tuamke hapa ili tusaidiane kuwatafuta. Vyombo vya usalama vimeendelea kazi tangu usiku na mpaka asubuhi hii. Kwa niombe tuendelee kushirikiana. Kushirikiana kuwatafuta wenzetu kwa sababu hatujui walipo, si ndio? Tukipita pita humu mote tuangalie, lakini tuende kwa tahadhari kwa sababu maji bado yapo, sawa? Lakini tunaweza tukamuona mwenzetu mmoja amebanzwa mahali tukanusuru kumtoa hapo alipo. Lakini waombe kipindi hiki tu watulivu kidogo, na wale ambao bado wako maeneo mabondeni bondeni kama nyumba hii hapa, tuchukue tahadhari za kuondoka, sawa jamani? Kwa sababu maisha yetu ni muhimu zaidi kuliko kitu kingine. Lakini tuendelee kushirikiana. Najua kuna wale wenzetu ambao jana tuliwanusuru kwenye zile kaya ambazo walibaki mnao majumbani kwenu, na niwashukuru sana kwa kuwapokea jana, mlienda kuwahifadhi ninyi wenyewe. Tuendelee kuwahifadhi kwa kipindi hiki, wakati serikali inaangalia utaratibu mwingine wa kuangalia namna ya kuwasaidia, sawa? Lakini cha msingi ni kuondoka maeneo ya mabondeni. Kila mtu aangalie alipo, kama sio sehemu salama. Tunaona nyumba kama hizi hapa sio salama sana. Maji, mvua zinanyesha milimani huku, wewe una habari, yanakuja usiku yakiwa yamekuzingira kama ilivyotokea jana. Hatuhitaji tupoteze mtu. Umeona vizuri? Kila mmoja aangalie alipo, akiona sio salama basi aondoke. Wenzetu wa vyombo wanaendelea kupambana, lakini kushirikiana na nyinyi wananchi. Ndio maana nimeanza kuwashukuru pia kwa namna ambavyo mmetoa ushirikiano. Na niwaombe tena wale watoto ambao jana tuliwaokoa ambao bado wako salama, tuendelee kuwatunza kama ndugu zetu, sawa? Wakati serikali inaangalia namna gani ya kuweza kuwasaidia.
Tulifika hapa kwenye muda wa saa 7 usiku. Nilipigiwa simu na rafiki yangu. Wake hao ni kama ndugu zangu, tulikuwa tunafahamiana sana. Kwa hiyo nilipopata taarifa nikabidi nifike hapa na marafiki wengine, tukapigana simu tukaja tukajitokeza. Tulipofika nyumbani tukakuta maji yameenda na nyumba yote. Nyumba zote zilikuwa pale, hamna cha nyumba. Tukashangaa sana, tukasema hii tukio inabidi sasa ndugu zetu wamepoteza maisha. Tukaorganize, tukakaa kwenye kikao kidogo, ikabidi tutafute jinsi ya kuwatafuta ndugu zetu. Ikabidi kwa sababu tukatafuta jinsi ya kupitisha pale tukakosa njia. Ikabidi tutafute njia nyingine ya kuzungukia kama tunarudi mjini. Bahati nzuri tukapata mwanya, tukaja mpaka huku chini. Tukaja kuwatafuta huo huo usiku kwenye saa 8. Mwili wa kwanza tumepata kwenye saa 9:30. Kwangu mdogo, kijana mdogo amekumbatia mti. Maana wote mimi nawafahamu waliopoteza maisha. Tukaja tukasogea tena mbele kidogo tukampata mwingine. Tena mdada, mke wa rafiki yangu.